Hello, mambo vipi? Naitwa Ramskani, mtangazaji bora wa Kina TV. Niko hapa kabisa kwa star wenu mkubwa mwenyewe, watu wako na mongelea mongelea mtaani mtaani kule, timu star anavuma sana. Niko hapa kumuuliza jina lake na kumuuliza kazi yenye anafanza na kutuambia miziki zake zote kabisa. Sawa kabisa. Hello, mambo vipi?
Yes, niko poa.
Uko poa?
Niko guda guda, niko good.
Yeah.
Yes.
Unaitwa nani?
Kwa majina na ya kitofu naitwa Hamisi Zuberi. Yes.
Oh, Zuberi.
Yes. Hamisi Zuberi.
Ah, wewe ni star?
Kwa kusema kweli, sijui gisi watu wananichukulia nje, lakini kwa mimi gisi najiona niko star.
Okay.
Yes.
Star kabisa.
Yeah.
Kipindi sijafika hapa nilikuwa nafika hapa kwenye mtaani ya pili huko, watu wanakuzungumzia sana eti mama Mazombi, mama Mazombi. Kuna watoto wawili kama ni watatu hivi wanakuzungumzia mama Mazombi, si ule jamaa ni star mkubwa sana, anajua kuimba, anajua kucheza comedy. Hivi ni kweli? Juu nisikia sikia huko tena wanakuzungumzia kule.
Nisikudanganye bro. Unaona ukifanya kitu kizuri kwenye maisha ama ukifanya kitu kizuri kwenye jamii, napendewa tu sana. Sio? Mimi nafanya kazi bro, na kazi yangu mtu akiiona anasema wi hapo kwa kazi, unaelewa?
Yeah.
Mimi kazi yangu mimi napendaga sana ni kucheza comedy. Muziki ni kujiweka tu ema, lakini nao ndapelekana nao hivi. Lakini unakia kuchikuta fasi nakuga najifeel, yani najifeel, najisikia hapa niko nacheza ni comedy.
Ah, comedy na maana unaona kabisa na feel kabisa.
Yes. hapo maki Najifeel, najisikia niko amani, kishapewa tu action na mle mkubwa wangu Mabridge.
Yeah.
Yo, ndio maana naua.
Sasa hivi kama unasema comedy kabisa unaona jifeel sana.
Yes.
Hivi unaweza kutupatia hata ka action kidogo kenyewe unaweza kenyewe unatia comedy ili tuone mimi na mimi nione nihakikishe kabisa kama ni kweli ama hapana.
Yes, unaona kwa zamani nilikuwa nachezaga comedy za so tukusema kama wanasitaga aje Mkiingereza mimi sijui wenyewe watajazia Si vitu kama na hivyo, lakini hapo mbeleni nani yeye director wangu akakuja na idea, akasema mbona tusibadilishe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Kama sound off nini.
So nikapitia mtandaoni nikaangalia sauti ya gani ndaiga ili nikiweza kufanya nini hivi. Unamjua Brother K ule wa Tanzania?
Namsikiaga.
Unamjua?
Namsikiaga.
Yes.
Sijaona.
Brother K ndio ambaye alipatia inspiration sana ya kufuatilia sauti yake na mpaka hivi hapa sijaiweza. Siku baada ya siku niko na nani naifanyia mazoezi. Wewe kama unataka kuisikia ni wewe tu.
Tupe.
Sauti yenyewe nipo na nani ni kama vile unajua kuna kitu nataka nikwambie, unasikia watu wengine wanasikia kama ni sauti ya Simiti, oh ya Side na nini, lakini ukifuatilia vizuri ni ya Brother K.
Ni kweli hiyo sauti nishao kuisikia mtandaoni huko, nasikia hiyo sauti lakini sikupenda nijue ni mtu gani mwenye anakuwa ana sound hiyo sauti, maana anaagiza hiyo sauti.
Yes.
Kumbe inaweza kuwa ni wewe kabisa tunakujua sasa.
Ndio hivyo maana so kama vile ile yenye tupo kama vile chooni. Yes.
Hiyo kabisa. Yeah.
So mimi
Unamsikia huko anaagiza, maana anaigiza sauti yenyewe na maana wenyewe wasiwezi.
Yes, Yeah.
Sasa hivi nataka nikuulize kilevi gani kenye unatumia kabisa, unaona kabisa kilevi mimi nikitumia kinanipa vibe, kinanipa vitu vizuri vizuri?
Yes, vibe ya ambayo tunakuwa nayo, mimi sikuwa mlevi ama sikuwa mvuta bangi ama sikuwa kitu chochote. Yes, wewe mwenyewe unaona, angalia kwanza hapa hapo ya nani ya kushoto. Unaona ni nini?
Mimi naona kabisa ni jezi ya kizungu huko kama ni Barcelona, FC Barcelona kabisa.
Hii ni Barcelona. Barcelona, Visca Barca.
Ndio unapenda hiyo.
Yes. Mkilevi kyote ambayo mimi napendaga ni mpira.
Mpira.
Ambao kwa uzunguni hii ndio timu yangu, my favorite team, nakuwa naipenda sana. Tukikuja hapa nani wapi hapa Afrika. Kwa nchi yangu kwanza napenda DRC, yani RDC. Tukienda kwa nchi za wageni napenda Young Africans yenye hapa.
Kumbe uko mwanangu kabisa.
Yes, Young Africans. Tukikuja hapa ndani hapa basi tunaishi hapa Uganda, hapa Nakivale katika kambi ya wakimbizi. My favorite team ni New Congo, vitu kama na Yes.
New Congo. Yeah, New Congo naisikiaga lakini.
Ndio wenyewe unakuwa una
Yes, ndio kilevu changu nakuwa najifeel.
Sana kabisa.
Yes, na ukiangalia nyumba mzima ni Barcelona tu.
Barcelona kabisa.
Tunashabikia Barcelona.
Hauwezi kavala ingine jezi yote tu yenye unaweza vaa kabisa, nasema inavaa tu juu ya mtoko tu.
Yes bro, mimi nakuvaa jezi zote soft kutoa hii.
Moja nini?
Real Madrid.
Ah, mbona mimi niko Real Madrid.
Wake hapo kuonana njiani hatutakuwa tuna vibe mwisho. Unasikia? Lakini kwa Barcelona na kwa zingine nani team navaa, nasikia? Lakini kwa Real Madrid sivai. Mpaka gisi naingia kaburini sitavaaga. Yes.
Hivi unasali kanisa gani?
Ah, mimi ni Muslim.
Muslim.
Yes, mimi ni Muislam. Yes.
Ni Muslim.
Yes.
Muslim kabisa, unavaa jezi ya Barcelona. Giso ashe giso wanaongelea Barcelona, unavaa jezi ya Barcelona na yuko na kidude kia nani hapo eh?
Hiki hapa. Nani ukifuatilia vizuri hata hii ya Young Africans kuna majini iko mwa hii logo.
Ah, mimi tunaona nani mambo ya nani ya
Vitu kama na vitu ya kimatamaduni tamaduni, sio? Utakuta hii ndio utamaduni wao. Na hata ukiangalia kwenye ile logo ya Real Madrid na kuna msalaba hapa juu, unaelewa? Sasa wewe mbona unaona nani, mbona unaona ivaa?
Ah, mimi naivaa. So tuachane hivi. Ah, hivi una mpenzi ama uko single?
Yes. Yes, kama gisi nilikwambia kilevu changu ni mpira na kuendelea. So mimi kwa sasa niko single, sina mpenzi.
Uko single.
Yes.
Yaani haupendi kuwa na mpenzi?
Ah, akitokea mimi nitakuwa naye, lakini sasa mimi sina mpenzi, niko single.
Hawa wanawake wanayala mwa hii Uganda yote, usita mpenzi yote mwenyewe unaweza ukarelax naye kabisa.
Bro, tunajitafuta bro wangu. So kama akitokea mwenye atanipenda, unajua kupata mtu mwenye anakupenda ni changamoto sana bro. Alafu mtu mwenye wewe unapenda ni hatari. So unaelewa?
Yeah.
Kitu kama na so mimi nikipata mtu akunipenda akifanya nini, naendelea naye.
Ah, Okay.
Yes. Yeah.
Lakini haukosi kitu, ukishajitia ndani unapata.
Na mimi kijitia kwa maneno, kwa kutongoza nipo nayo, kwa kufanya nini nipo navyo, hata kwa upande wa nipo vizuri. Kwa hiyo nikipata tu mpenzi naondoka naye.
Sasa wewe mwenyewe kwa kuzungumzia mtandaoni eti oh, mama Zombe ni hivi na hivi, anakuzungumza mbaya sana. Ni ex wako ama ni adui yako? Ni mwanamke anakuzungumza vibaya, simuelewi.
Yes, ni kawaida kuzungumzia mbaya.
Ndio inasaidika kama ni ex wako.
Yes. Of course ni ex na siwezi kumkana hapa mbele ya media. Of course ni ex. So yeye kama ataendelea kusema acha aseme, na star kama usemee wewe sio star. Yes. Kama wewe usemee acha Mungu wewe sio star.
Au ndio mwenyewe alikuwa mago ukatoka kwenye mapenzi.
Yeye kama nani kwenye kukata mapenzi?
Juu unaona kabisa atulie, nichangia mtandaoni akutafulia nini, hata hivyo hata mtaani nasikia wanakutafulia na nishauliza wa nani wa watazamaji nini wao wengine wanasema ni ex wako mliwahi kudate hapa nyuma nyuma hapa, hamjamaliza hata miezi 3 au miezi 4. Nasikia.
Unasikia nini bro? Unajua kuna wale watu wakogana kwa kujiweka. Eh?
Yeah.
Kuna kujiweka na kujiona na kupenda. Unaelewa?
Yeah.
So mimi kama gisi nakwambia ule tuliachana naye kiroho safi, lakini nashangaa, najiuliza ni nini ananitafutia nini mtandaoni, ama ni kitu fulani ananitafutia mimi, anataka wasinipendi au eh?
Labda nakuvumisha. So unaona mtu kama anakutafulia, unaona makwambia vitu vingine vinakuwa vinapandisha mtu, labda angalia nakupenda, angalia nachocheka kawivu.
Yaendelee kuweka kiki. Kiki zitakuja tu, unaelewa?
Okay.
Yes.
Okay. Hapo nilikuwa nishasahau. Wanasema sio unaimba?
Yes, mimi naimba.
Unaimba melody au nani mapiano?
Yes, kwa kutoa miziki yote. Simbagi gospel ama hip hop, lakini afrobeats amapiano naondoka nayo.
Ah, amapiano.
Yes.
Ah, muziki wenyewe unaona kabisa unajifeel sana, melody ama piano?
Yes, mimi napenda jifeel sana ni afrobeats.
Afrobeat.
Yes.
Ah, unaweza tukatupatia kapela kidogo tusikie kabisa, kama tuangalie kama tunaweza tuka enjoy kidogo kwa siku ya leo.
Kuhusu kapela au sijali. Twende. Baby girl ona ona kwako nimebamba dona nimepona. Dona nimepona. Yeah.
Yako richo ndati ya tatu Amuko mbili ni wetu.
Ni kweli. Ni kweli.
What you need, you know what to do. I no go lie, you dey killing me through. Nasikia vitu
Ah, mimi baba unaua kabisa. Wewe ni mkubwa sana.
Ah, ni kidogo, ni kidogo. Yaani ukitaka kujisikilia uende YouTube. Andika tu Zombie Star hapa watakuletea, ama uandike Abdul K Wilson, ama uandike tu yoyote gisi tutaandika utaipata.
Hapa. Abdul K. Muziki sinasikia gisi ni mzuri. Sasa nitakosa hayo kuandika kuenjoy kweli.
Yes. Oje jisikie tu feel free uende uandike.
nitafute kabisa. Na